Mwendo wa saa 7. Moja kwa moja, mzozo wa kijamii katika kaunti ya Tana River umepelekea kuuawa kwa mtu mmoja katika eneo la Boji. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti hiyo Emmanuel Karaga, washukiwa kadhaa tayari wamekamatwa. Hamza Yusuf ana maelezo zaidi.
Kumekuwa na taharuki kuanzia hapo jana katika eneo hili la Madogo, hasa sehemu ya Adele na pia Boji, baada ya jamii mbili kuzozana kuhusu mambo ya ardhi ama wamezozania kuhusu mambo ya ardhi. Kufikia sasa mtu mmoja aliuawa na wengine wamelazwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Garissa na pia eneo hili la Madogo. Watu ambao tumezungumza nao tumeona kwamba wamekuwa wamejihami na silaha mbaya sana, wa watu ambao bila shaka wamesema kwamba walikuwa tayari kila mmoja kuzuia ardhi yake. Tuliweza kuzungumza na pande zote mbili na walitueleza kwamba hali hii au mzozo huu imesababishwa na baadhi ya wanasiasa.
Nilichokishuhudia hapa kifua kuna alama ya risasi ingine na ingine hapa shingo ni panga. Kijana saa hii amekufa, yeye kwake ni Mulanjo, ilikuja kwa sababu ya Fatiha 40 ya dua.
Ako na familia?
Ako na familia yake ako Mulanjo saa hii.
Ana watoto ngapi?
Ana watoto wanne, sita.
Na ana miaka mingapi?
Miaka yake ndio ni kama 30 na.
Mtu anakuja kukuambia mahali kama pale kumejengwa, unaambua ondoka, ni kwangu. Naona ambao ni jambo sasa lilileta kuleta maafikiano ya kijamii.
Na sisi tukajaribu kujisaidia ili watoto wetu wasimalizwe, bora sisi tumalizike kuliko kuingiliwa watoto wetu. Ndio sasa tuko mbele yao, mara wanatoroka, mara wanaturudia, bado sasa tuko mbele mbele kujizuilia.
Shida imetokea kwa sababu gani?
Kuhusu hali mambo ya tu maploti.
Mzozo wa ardhi, malisho na mauaji si jambo geni katika eneo hili la Tana River. Tunakumbuka kwamba mwaka 2012 watu kadhaa waliuawa, mamia ya watu waliaga dunia na pia maelfu wamefurushwa makwao baada ya jamii mbili kuvamiana ama kuweza kupigana. Hali ambayo inadaiwa kwamba imesababishwa na mambo ya siasa. Hali hiyo imeweza kuvutia machoni mwa ulimwengu, jambo ambalo limestajabisha watu wengi sana. Hata hivyo, baadhi ya wananchi tuliozungumza ama baadhi ya wananchi wana wasiwasi kwamba vita hivi vidogo vinaweza sababisha mambo makubwa iwapo hayatasuluhishwa na wahusika.
Sasa kuchukua ya kwamba kuna siasa kwa sababu 2022 imefika, tunaweza kufikiria kwamba mwanasiasa fulani ameweza ndio anachochea nafikiri.
Labda kama mzee, labda maoni yako ama ujumbe kwa jamii ambao wanazozana kwa sasa, labda ujumbe kwa watu ambao wanazozana, ujumbe wako.
Mimi naweza kusema hivyo kama mzee, hawa kabila mbili ni kabila ambaye tuko hapa pamoja, tunaishi pamoja, ni majirani, ni wandugu, lugha ni moja. Kwa hivyo nachukulia kwamba sisi kama wazee pande yote mbili, wazee ya Orma, wazee ya Munyoyaya, kila mtu ako na kingi yao, tuje pamoja tusuluhishe, kwa sababu hii kifo sasa ni watoto wetu ndio wanakufa.
Naibu kamishna wa kaunti ya Tana River Bwana Emmanuel amesema kwamba tayari wamewatia mbaroni washukiwa kadhaa ambao wanahusishwa na mauaji yaliyotokea hapo jana katika sehemu hii ya Madogo. Pia anasema kwamba wanachunguza wale ambao wanadaiwa kwamba walichochea ama ni wachochezi katika hali ambayo imetokea. Lakini cha muhimu zaidi ni kuangalia masuala ya biashara ambao wengi jana tumeshuhudia kwamba wamefunga biashara zao na baadhi hata wametoroka makwao. Wamesema kwamba jukumu kubwa lao kwa sasa ni kurejesha hali ya utulivu.
Mzozo wa kijamii ambayo imekumba mostly jamii mbili, that is jamii ya Mnyoyaya na jamii ya Muorma, imeweza kusababishwa na mambo ya umilikaji wa ardhi. Ni kwamba kila jamii ilikuwa inadaisha ya kwamba mahali hapo iko na haki ya kuweza kumiliki, na hivyo basi wakawa hawataki wengine pengine wakaweze kuingia hapo ile jamii ingine. So na pia kitu kingine ambayo ilichangia hiyo ni kwamba wakati hii matatizo ilipokuwa imetokea, kulikuwa pia na mambo na mifugo ambao waliibwa. Wale mifugo ambao waliibwa, Jamii nyingine ikawa inadaisha kwamba hiyo mifugo ikaweze kuletwa, na tukawa tayari tumeweza kuengage wazee ili kwamba hao mifugo wakaweze kutafutwa na wakaweze kuletwa. So tukawa bado wazee wamefuatilia mpaka ikawa sasa walikuwa wanaleta hiyo mifugo leo hii.
Wakati kama huu hasa wakati tunaelekea uchaguzi, ndio unapata kwamba hali hii inashuhudiwa. Labda ni kwa sababu gani?
Yeah, kuna uwezekano ya kwamba kunayo mambo ya kisiasa ambayo iko ndani, lakini tunaendelea kuchunguza. Saa hii sitaki kucomment much on that, lakini I believe kuna vitu ambazo tunazichunguza na we are not going to leave anything unturned. Kila kitu tutahakikisha kwamba tunakishughulikia vilivyo kwa mujibu wa kisheria, because hii ile ambayo imefanyika is quite unfortunate.
Mwenyekiti wa masuala ya usalama ya kijamii katika sehemu hii ya Tana River, Bwana Yakobo, amesema kwamba tayari ameanzisha mazungumzo ya pande zote mbili. Amesema kwamba hali kama hii inahitaji mazungumzo ya wazee ili waweze kupata suluhu ya kudumu. Pia kwa upande wa vyombo vya usalama wa usalama katika kaunti ya Tana River wanatarajiwa kufanya mazungumzo au wanatarajiwa kufanya mkutano wa hadhara na jamii katika sehemu hii ya Tana River, mazungumzo ambayo yanatarajiwa kwamba yataweza pia leta hali ya utulivu. Tutaweza kuwaeleza jinsi ama natija ya matokeo hayo katika sehemu hii ya Tana River kwenye taarifa zetu za hapo baadaye.
Na asante Hamza kwa taarifa hiyo. Na kutoka Tana River.